Mambo, mchezo ulikuwaje kwa ujumla wake?
Mchezo ulikuwa mwepesi, sema tu mpinzani kapata time kanipiga kichwa, wenyewe mmeona. Sisi kwa kuhadisia kwa sababu umeona na mwenyewe round zote niko naongoza.
Labda matarajio yako yalikuwa ni nini katika pambano hili?
Matarajio yangu kushinda, kwamba sendi pale nikasema nikapata draw au nikapigwa pale kushinda, ndio maana umeona round zote niko naongoza.
Hii ni kwa mara ya kwanza Kidunda unatoka sare tangu umeanza kucheza pro boxing. Pengine hii inaleta tafsiri gani?
Hii sare ya faulo kwamba kanipiga kichwa nimeshindwa kuendelea. Hii sio sare kwamba kanipiga au nimempiga.
Kidunda, lakini umemsikia mpinzani alivyotoa maoni yake, amesema umepata kati, lakini yeye alidhani kama ungeendelea kucheza.
Sasa unaweza kuendelea kucheza kwa sababu gani? Nili siku zote bwana mwizi akiba hawezi akakubali. Nyenyewe mmeona amepigwa kichwa, sio kwamba kujificha. Afadhali kwamba kanipiga kichwa ngopona nimejificha, ngopona kusema kwamba kweli. Lakini nimeangalia niko nampiga, niko na yani kila sekta nimemkamata. Sasa draw atafurahi, kafurahia yeye. Yeye kafurahia.
Labda pengine una nini cha kuambia mashabiki ambao walijitokeza, ambao walikuwa na matumaini makubwa kwamba Kidunda anaweza akashinda pambano huu, lakini mwisho wa siku
Najua anapigwa ndio maana
Hii mashabiki wameanza kuona hapa uwanjani mpaka nyumbani katika TV kwamba niko nafanya kitu gani.
draw?
Kwa hiyo wenyewe mashabiki ndo watajaji ilikuwa vipi, lakini kwamba kichwa kimeonekanika.
Pengine pambano la marejeano kuna hizo dalili kwa sababu mkanda bado kabaki nao Katompa, wewe umeukosa.
yeye hana mkanda, ule mkanda
Ule sio wake, yule hana mkanda. Ule mkanda uko mpya. Alafu mapambano la majerano siwezi nikaongea mimi, ataongea kocha. Kwa sababu mimi niko chini yake, huyu ndo ananifundisha mimi.
Lakini uko tayari kucheza naye tena?
Kocha siko tuko tayari. Huyu ndo kocha.
sisi tuko tayari kwa kitu, tuko fiti. Na yule jamaa kwa sababu rules za mchezo wanavyosema, ikifika raundi ya 4, raundi ya 4 na kuendelea tutachukua ubingwa. Yaani mshindi mtu akifanya kosa la kusudi la kumpiga kichwa au kifuti atakiwa awe ameshindwa. Sasa baada ya kuona raundi ya tatu anashambuliwa, akaona mimi napoteza, sina ujanja, lazima nipoteze. Alichokifanya sasa akatumia ujanja wa kusogea karibu na kumpiga kichwa ili game iharibike.
Wao walionekana kama kutoridhishwa na maamuzi ambayo yamefanyika.
Ni mbinu za kujifanya kama hawataka, kile lengo lao washajua kwamba washapigwa. Sasa kupigwa kuebika tena mara kwanza kuja akampiga Dula. Lakini sasa sisi tumejipanga vizuri, tumemsoma vya kutosha. Ilikuwa tunampiga clean round ya kwanza mpaka mwisho. Na wala hata round asimalizika. Lakini isipokuwa yeye akatumia mbinu nyingine za kufanya ampiga kichwa za ujanja ile raundi ya 4 sifike. Kwa sababu tumesomewa rules, sheria kwamba ukipigwa mkicheza raundi ya mpaka ikifika raundi ya 4, ukifanya faulu ina maana utakuwa umeshindwa. Sasa alipoona kabla raundi haijafika ile raundi ya tatu akaamua kufanya nini? Kumpiga kichwa ili raundi isivuke raundi ya 4.
Mwalimu, lakini tuzungumzie hapa kuhusu mapambano haya mawili. Umezungumzia pambano la Dula lililopita. Kidunda amekuja na kasi ya tofauti, ameanza kwa kushambulia. Kipi mlikiona kwenye pambano la Dula na mkaja na utofauti huo kuhakikisha raundi hizi tatu mpaka mnasema nyinyi ni washindi?
Sisi kwanza tunajua kwa sababu Dula naye ni chama moja la ngome. Kwa maana tunafanya mazoezi tunajua tatizo ni nini, kosa ni nini, uzuri wake ni nini, ubaya wake ni nini. Sisi tulichotrain kwake kwa yule Katompa ni kutizama madhaifu yake yako wapi. Na ndio maana tulikuwa na shida, tunacheza kama hatutaki, tunampiga tunavyotaka, vile anavyokuja ndivyo tunavyompiga. Sasa yeye alichokiona kwamba akija anapigwa, akisimama anapigwa. Cha msingi ile aweze kutoa draw, asogea ampige kichwa Kidunda. Alipompiga kichwa Kidunda raundi ya tatu, na maana kama ingekuwa raundi ya 4 au ya 5 tungeshinda kwa ulaini kabisa. Lakini kwa sababu alifanya vile kumpiga kichwa ili isifike raundi ya tatu, raundi ya 4 simalizike. Sasa ndio maana yeye ikatoa draw, lakini kwa tumempiga clean na wala hakutusumbua. Hata leo tukiamua tudiane naye, tunacheza naye clean kwa sababu tunamjua sifa na uwezo wake.
Daktari kasemaje? Jeraha la Kidunda linaweza likamruhusu kurejea ulingoni baada ya muda gani?
Kwa sababu hata ukiacha mambo ya daktari, mtu ukiwa hujapona vizuri huwezi kucheza. Lazima upone kisawasawa, alafu ndipo ucheze. Kwa sababu usitake tamaa pesa bila afya. Tunza afya alafu tafuta pesa.